Kuongea, najua watu wengi wameuliza sana, mtoto imekuwaje, mbona mambo ya boarding tena, mbona unampeleka boarding na vitu kama hivyo. Mimi niliseme hivi kwa uzuri kabisa kwamba mimi ni kioo cha jamii, mimi naangaliwa na watu wengi. Kuna watu wana reflect maisha yangu na wao kwamba ipo siku moja tutapitia maisha kama yale, lakini yawe yasiwe na dosari, yasiwe na bahati mbaya, yasiwe na vitu vibaya ambavyo mtu hatopenda kwake vitokee. Kwa hiyo basically mimi nilichokuwa naongea kuhusu boarding, unajua mimi naweza kukaa na mtoto wangu vizuri sana kabisa na bila matatizo yoyote, na kwa sababu mpaka nimemleta duniani, manake ninaweza kuishi naye, naweza kukaa naye, naweza kumhudumia katika kila kitu ambacho atakihitaji. Nilipokuwa naongelea swala hili la mambo ya boarding, ni kwamba nilikuwa nasemea kuna watu ambao kiukweli kuna watoto ambao wanapoteza wazazi wao ama mzazi wao siku ya kwanza tu anapokuwa anazaliwa, sawa. Lakini kuna wazazi wale ambao unakuta mama yake ni addict. Addicts kwa Kiswahili tunasemaje? Teja tuseme. Ya, kuna wale wazazi ambao unakuta mama yake ni teja, lakini pia baba yake anafanya women abuse, manake labda anampiga sana mama yake. Ile moja kwa moja inampelekea mtoto kufanya nini? Kupata child abuse. Sasa watoto hawa wadogo ambao hawawezi kukaa mikononi mwa baba, hawawezi kukaa mikononi mwa mama, tunawaweka wapi? Kuna institutes ambazo ziko, yani zinafaa, ambazo zina mamlaka ya kuchukua watoto hawa na kuwaweka chini ya ulinzi na authority ya serikali. Lakini kwa huku kwetu bado hazijafika of course. Tukiangalia movie nyingi, series nyingi, vitu ambavyo vinafundisha kiukweli, wale watoto hawako mikono salama kukaa na mtoto wao, kwa sababu mama anapitia changamoto nyingi, lakini pia baba anapitia vitu kibao. Kuna wengi ambao sana wamekataa mimba zao, si kwa ubaya, lakini unakuta bwana mimi sina uwezo, bwana mimi nilikuwa napita tu, bwana mimi nina mke wangu, unajua hivyo vitu vipo. Kwa hiyo unapokuwa unamshit ama unakaa pembeni na kumwachia labda mama akae na mtoto wake peke yake, yule mama anapata stress. Yule mama maybe hakuwa fit hata kukaa na mtoto kwa sababu labda ni mlevi kupindukia, umeona, labda anajihusisha na madawa. Kwa vitu kama hivi, yule mtoto tunamprotect vipi? Umeona, watu walivyoattack kusema kwamba Malkia Karen ulivyofanya sio vizuri na nini na nini, nilikubali na niliyapokea kwa sababu kwa mimi kweli haitakiwi. Mimi nina uwezo wa kumfanyia mtoto wangu vyote hivyo, lakini yule asiyekuwa na uwezo wa kumlea anafanyaje? Umeona, katika maisha vitu vingi sana, hili swala hata marehemu Ruge aliniambia, vitu vingi sana ambavyo watu wanaviogopa ama watu ambavyo vina ukubwa, watu wanaogopa kuviaddress, labda kwa sababu ya utaonekana tofauti katika jamii, unaona. Kwa hiyo lazima uwe na nguvu ya kuvisema ili kuwaokoa wale wengine ambao kweli wanapitia hizi changamoto. Ni kweli kabisa kuna mtu tulikuwa tunaenda kushoot, tunakumbuka boss, tulikuwa tunaenda kushoot Mkuranga, tulienda kushoot kwenye hii nyumba, tukamwomba huyu mama, alikuwa na watoto wawili, mmoja na miaka 2, mmoja na miaka 3, wanafuatana. Tukamwambia tunaomba kushutia basi kwenye nyumba yako kwa sababu ni mahadhi ya kijijini, kwa hiyo tulikuwa tunahitaji mahadhi yale ya kimaskini. Yule mama alichotuambia, tunaomba vinywaji hatuwezi kuvisema of course kwa sababu tutavipromote, lakini aliomba pombe. Tunaomba, mimi naomba unipatie hizi chupa mbili tu na kuachia nyumba. Hapo na watoto wawili, mtoto ajala kutokea asubuhi, unaona kabisa watoto hawako sawa. Tukamwambia basi sisi tutakupa kiasi cha shilingi 150,000, lakini hivyo vitu vingine kama wewe utakuwa umeridhia kwenda kuvichukua, basi utavichukua kwenye bajeti yako. Lakini unaona kabisa ni jinsi gani kuna watu wanaishi maisha ambayo watoto wao wako hatarishi sana. Lakini mimi nadhani serikali ingechukulia sana jicho, yani ingewekea sana jicho la pili katika haya mambo, kwamba mtoto kama mtoto yule mdogo kabisa ambaye wazazi wake hawawezi kukaa naye, sio kwamba hawapendi. Kuna muda unampenda mtu lakini unapozidi kukaa naye unazidi kumuumiza, unazidi kumharibu, unaona. Lakini kuna uwezekano ule wa kwamba huyu inabidi tumuokoe, tumweke kwenye mikono salama, akae na sisi, kwa sababu mzazi wake labda ni addict, atapata nafasi ya kuja kumtembelea. Baba yake labda anampiga sana mama yake, hawana sehemu ya kuishi. Nyie nadhani mnajua Na Watanzania wanajua sana kwamba kuna wamama hawana sehemu za kuishi lakini wana watoto wadogo sana. Hebu niambie. So mimi nilivyoiweka, sikuiweka kwa ubaya. Sikumaanisha kwamba mimi nampeleka boarding ama naenda kumtupa ama namgawa ama simpendi. Hapana, mtoto nilimleta mwenyewe duniani kwa uchungu. And by the way, nilipush. Yeah, leo nimeona nije naye kwa sababu hapa yeye ndo bosi.
Yes.
Mimi ni kijakazi wake tu, nimefanya kwa sababu mimi ndo ninayeweza kuongea. Kwa hiyo nitaongea kwa niaba yake, lakini yeye ndo bosi na yeye ndo balozi wa hapa Josic Maternity Store. And tunategemea kufanya kazi nyingi kubwa.
Yes.
Kwa hiyo mama vijacho, kuanzia ukiwa na kale ka kijacho ka mwezi, hebu uanze kupawaza hapa kwanza, kwa sababu kila kitu kipo ambacho mama anahitaji. Lakini pia katika harakati za kufikia kujifungua, vifaa vipo, kila kitu kipo. Kuna washauri pia hapa ambao watakushauri labda chukua hiki ama fanya hiki. Lakini haishii hapo, ukishajifungua pia na ukirudi bado vitu unavikuta namna hii kama hivi. So napenda kuwakaribisha mawifi zangu pia, nyie si kaka zangu nyie, mawifi zangu basi mtawaleta hapa, au sio?
Wako hapa. Na kingine kwa ambao hawafahamu ni kwamba kufanya kazi na Malkia ilikuwa tu kibiashara, ni mteja wetu kabla ya ili dili la ubalozi na nini.
Yeah. Yeah. Yeah, very much.
Alikuwa ni mteja ambaye anakuja, anachukua vitu, ananunua na huwa haombi kupunguziwa bei. Kwa hiyo hajawahi kuomba discount.
Hapana, hamna discount. Hamna discount.
Ni wale wateja ambao wakifika huwa wanatimiza kwa namna ambayo sisi kama wenye duka tunafurahi kuwa na wateja ambao tuko tayari kuwahudumia na mteja bora.
Ndio.
Kwa hiyo hata kabla ya kufanya naye biashara ya ubalozi alikuwa ni mteja ambaye ananunua sana vitu, na sifa yake kubwa ni kwamba huwa haombi discount, ndio kitu ambacho pia kimetufanya tuwe naye.
Naheshimu biashara ya watu, bei ikiwekwa maanake iko fixed.
Yeah. Yes, kwa kama kuna mtu ana swali kidogo tungeweza kuwasikiliza.
Yeah.
Ni ubalozi wa mwaka mmoja, lakini ndani ya mwaka mmoja kuna vitu ambavyo vikiweza kwenda vizuri, kwa sababu tuna mwaka mmoja wa kuangalia jinsi gani tutafanya kwa ukubwa zaidi. Kwa ni mwaka mmoja ambao tunaangalia jinsi gani tutafanya kazi muda mrefu. So sio kwamba mwaka mmoja ni mfupi, tuna review mwaka mmoja kuona ni ndani ya miaka ijayo mingi tutafanya naye kwa muda gani. So ni mwaka mmoja, lakini tunategemea kureview kwa miaka hata 5 au 6 ambayo inakuja, kwa sababu brand itakuwa na yeye pia atazidi kukua kufikia watu wengi.
Inshallah.
Kwa ufupi ni mahusiano ambayo tunaanzisha leo ni ya muda mrefu, sio mahusiano ambayo kibiashara yatakuwa ndani ya mwaka mmoja, isipokuwa tuna mwaka mmoja wa kureview kuona miaka mingine tutaendelea vipi. Kama kuna swali jingine, yani mtu yote ambaye anaqualify kuwa mtoto kabla hajazaliwa, akiwa una qualify hapo unapozaliwa, yani mtu yote ambaye hajafikia umri wa mtu mzima hapa ni nyumbani kwake.
Kabla hajazaliwa, akiwa mchanga.
As long as ile miaka 18, 19 huko chini hapo, ukija hapa unaweza kunini?
Na sio nguo tu, viatu, soksi, kofia, baiskeli, toys, vitu kadhalika kadhalika.
Yeah. Baskeli, vitu vya kuchezea watoto, ya
Tushazoea sasa tukisema maduka ya watoto labda tunafikiria ni nguo, no. Kuna vitu vingi, essentials za watoto. Unaona mtoto wako akikaa kila saa anang'ang'ania simu yako, haitakiwi.
simu za watoto.
Mchukulie simu, simu za watoto ziko hapa. Anang'ang'ania simu yako bwana, mimi najua. Takiwa mchukulie toy yake achezee.
Hata hii kiti ambacho kama yeye amekalia hapo pia bosi vinapatikana.
Yeah, vinapatikana.
Yani ni vitu vingi pia. Na hata kama una mambo ambayo unajiandaa kupata mtoto, ushauri, kuna watu wanatoa ushauri hapa kuhusu mambo ya watoto. Kwa hiyo yani suluhisho la mambo yote yanayohusiana na watoto na mama vijacho na wamama ni hapa. Ni Josky Maternity and Kids. Yeah. Swali tena jingine? Eh? Aongee? Ah, okay, wanasema ongea na mashabiki zako.
Ah, okay. Cha.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.